Mheshimiwa Spika, napenda kwanza kumpongeza Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri ambayo yanatija kwa vijana wa mkoa wa Dodoma, na kwa vile yeye mwenyewe ni mtu sahihi, ni waziri kijana, ni kijana na ni mbunge anayetokana na mkoa wa Dodoma. Na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, moja ya mazao ya biashara yaliyoonyesha kuwa na tija kwenye kilimo biashara mkoa wa Dodoma ni pamoja na zao la zabibu. Lakini mara baada ya Dodoma kutangazwa kuwa makao makuu ya nchi, wageni wengi hususan kutoka katika nchi jirani za Afrika Mashariki wameonekana kuvutiwa na uwekezaji kwenye zao la zabibu kama zao la biashara. Je, serikali haioni umuhimu wa kutenga ardhi na pembejeo kwa vijana wa mkoa wa Dodoma ili waweze shiriki rasmi kwenye sekta ya kilimo cha biashara kwa zao la zabibu? Swali la pili, kwa kuwa kuna vijana tayari wamejiajiri kwenye ujasiriamali wa mazao, lakini hususan katika zao la biashara la ufuta, lakini hivi karibuni kumetokea sintofahamu kwa mkoa wa Dodoma, hasa kwenye wilaya ya Kondoa, kuwazuia vijana hawa wasinunue ufuta kutoka kwa wakulima kwa kisingizio cha kuwa na stakabadhi ghalani, jambo ambalo halipo katika mkoa wa Dodoma. Je, serikali linatoa tamko gani kuhusu vijana hawa ambao wameamua kujiajiri? Nashukuru.
Bunde tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mariam Ditopile, mbunge wa viti maalum akiwakilisha vijana, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, naomba uniruhusu kwanza nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa mbunge Mariam Ditopile kwa namna ambavyo anawasimamia vijana wa nchi yetu ya Tanzania na hususan vijana wa mkoa wa Dodoma. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mheshimiwa Spika, ni kweli baada ya tangazo la makao makuu na pia baada ya serikali ya awamu ya tano sikivu ya kufanya marekebisho katika ule mchuzi wa zabibu ili kuwavutia zaidi wakulima wa zabibu kuendelea kuilima zabibu, Mheshimiwa Spika, mwamko umekuwa mkubwa kwa vijana, na kama serikali mkakati wake katika eneo hili ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, la kwanza, yalitoka maelekezo mwaka 2014 kutoka kwa aliyekuwa waziri mkuu wa wakati huo Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda ya kila halmashauri nchi nzima kutenga maeneo maalum kwa ajili ya shughuli za vijana kufanya kilimo. Kwa mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Spika, na hasa katika maeneo ambayo yanalima zabibu, tayari maelekezo yalishatoka, na katika master plan ya jiji la Dodoma ambayo itakwenda kukamilika hivi karibuni yametengwa maeneo maalum ya kuhakikisha kwamba zao hili la zabibu halipotei. Hivyo Mheshimiwa Spika, vijana pia watapata fursa ya kuweza kunufaika kupitia maeneo hayo ili na wao waweze kulima zabibu na kujiongezea fursa ya kuendeleza mitaji yao na biashara zao. Lakini Mheshimiwa Spika, kubwa zaidi kuliko yote ni kwamba halmashauri ya jiji la Dodoma katika maeneo yake ambao wametenga kwa ajili ya shughuli za vijana, wameshapeleka wataalamu kwenda SUA kukaa na wataalamu wa SUA kwa ajili ya kuja na mpango mzuri endelevu wa kilimo cha zabibu ambacho kitakuwa kimefanyiwa utafiti ili vijana wengi zaidi waweze kunufaika. Lakini Mheshimiwa Spika, sio zabibu tu. Kwa Dodoma hapa vijana wengi hivi sasa wanafanya biashara za mazao kama Mheshimiwa mbunge alivyosema, na hivi sasa tayari tunavyo viwanda ambavyo vimeanza kufanya kazi. Tunacho kiwanda cha bodi ya mazao mchanganyiko ambacho kwa mwaka kitahitaji tani 12,000 za mahindi na tani 6,000 za alizeti. Kwa hiyo vijana tunachukua fursa hii pia kuwaalika kushiriki katika kilimo hicho. Mheshimiwa Spika, swali la pili la Mheshimiwa mbunge analijibu Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kulijibu swali hilo. Mheshimiwa Spika, nashukuru.